Dar Town TV, we are the news.
Yesa, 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 yesa. Natumaini ujambo na unaendelea kuifuatilia channel yako bora kabisa ya mtandaoni ya Dar Town TV. Leo hii tunakuletea session bora kabisa ya Legendaries Box, boksi la marejendari, boksi ambalo tutakuwa tukilifungua na kuwatoa manguli ambao ni watu maarufu waliowahi kuishi na kuacha historia kubwa kabisa hapa duniani katika maisha yao na katika ile tasnia ambayo walikuwa wakiifanyia kazi. Na leo hii katika boksi letu la marejendari, Legendaries Box, tunamtoa nguli kweli kweli, na si mwingine anatambulika kwa jina la Michael Jackson. Kwa hiyo leo hii tutaweza kupata historia kwa undani kabisa. Najua watu wengi wanamfahamu Michael Jackson, nyimbo zake nzuri alizowahi kufanya na matukio yake kadhaa, lakini leo hii utaenda kumfahamu kiundani kabisa, kiundani kweli kweli. Hivyo kaa kitako na uweze kufuatilia hii session yetu mwanzo hadi mwisho. Karibu sana. Michael Jackson ni nani? Legend Michael Jackson ni mwanamuziki aliyekuwa na asili ya Kiafrika, kwa maana kwamba ni Marekani mweusi ambaye alizaliwa mnamo tarehe 29 ya mwezi Agosti mwaka 1958 katika eneo la Gary, Indiana nchini Marekani. Legend Michael Jackson alibahatika kuzaliwa kwenye familia iliyokuwa na mapenzi makubwa sana na muziki, ambapo baba yake Joe Jackson na mama yake Katherine Jackson walikuwa mstari wa mbele kabisa kuwasapoti watoto wao katika tasnia ya muziki, ambapo kati ya watoto 9, 6 kati ya hao walibahatika kuwa wanamuziki wakubwa kweli. Mnamo mwaka 1964 familia ya Michael Jackson ikisimamiwa na baba yao mzazi Joe Jackson ilianzisha bendi ambayo ilitambulika kwa jina la Jackson's Brothers. Jackson Brothers ni bendi ambayo ilijumuisha watoto watano wa kiume wa Mr. Joe Jackson ambaye aliwasimamia yeye mwenyewe na kuwapeleka studio na kuanza kufanya mziki kama bendi ya watu wenye asili moja ya undugu, na hivyo ikapatiwa jina la Jackson Brothers. Kupitia bendi hii ya Jackson Brothers, hiyo ilikuwa ni mwanzo wa safari ya muziki na umaarufu wa nguli legend Michael Jackson, maarufu kama Wacko Jacko MJ. Na kundi hilo liliendelea kukua, baadaye likabadilika jina kutoka katika Jackson Brothers na likawa Jackson 5, na baadaye likabadilishwa jina na kuwa The Jackson. Hii ni baada ya kundi hilo kuongeza mwimbaji mmoja kutoka katika familia yao ambaye alikuwa ni binti msichana wa Mr. Joe Jackson aliyetambulika kwa jina la Janet, na kufanya jina la Brothers libadilike ije kuwa The Jackson. Legend Wacko Jacko aliendelea kufanya maisha yake ya muziki na kukuza karia yake ndani ya kundi hilo la The Jackson, ambapo alikuwa pamoja na ndugu zake hao Jack Jackson, Tito Jackson, Jermaine Jackson, Marlon Jackson pamoja na dada yake Janet Jackson, ambapo hadi kufikia mnamo mwaka 1979 aliamua kuondoka katika kundi na kusimama kama solo artist, kwa maana kwamba mwanamuziki wa kujitegemea. Uamuzi wa Michael Jackson kuondoka na kusimama kama solo artist uliweza kudhaminiwa na meneja aliyetambulika kwa jina la Quincy Jones, ambaye aliweza kusapoti harakati za Michael Jackson kufanikiwa kufanya album iliyotambulika kwa jina la Off the Wall.
Album ambayo ilimpa umaarufu mkubwa mkubwa sana Michael Jackson na kuweza kutambulika katika nyanja ya muziki duniani, ambapo katika albamu hiyo iliyokuwa na vibao 10 vikali, moja kati ya kibao kilichovunja rekodi ya dunia kilitambulika kwa jina la Don't Stop Till You Get Enough, wimbo ambao ulitingisha na kushika nafasi za juu kabisa kwenye chati za muziki duniani.
Basi kwa leo hii ningependa kuishia hapa, ikiwa ni sehemu ya kwanza ya historia ya legend wetu wa leo Wacko Jacko. Bado kuna sehemu kadhaa za maisha ya huyu legend wetu Michael Jackson, ikiwa ni pamoja na idadi ya albamu alizozitoa, vibao alivyovitoa, changamoto alizokutana nazo katika maisha yake, pamoja na ile historia ya mabadiliko yake ya muonekano hadi kufika kuwa na muonekano kama wa mzungu au muhindi. Yote hayo utayapata katika sehemu zijazo za legend huyu Michael Jackson. Yes, ni mimi msimuliaji wako D Salute Fire Dancer ina miadi. Hadi wakati mwingine tena, basi endelea kubaki na kilicho bora kabisa, kituo chako cha TV ya mtandaoni Dar Town TV. Kama ni mara ya kwanza, usiache kugonga subscribe ili uwe wa kwanza kuendelea kupata zile taarifa zetu mbalimbali za michezo, burudani, siasa na nyanja mbalimbali za kijamii. Karibu sana.